Miriam Angel. It is a Furahi day, Feel Good Friday. Hope you're having a good time. And I know if you're at work, and I hope you have plans for the evening. If you do not have, and even if you have plans, I want you to divert your attention to my plans, the plans that I have for you this evening, which is at Pwani Innovation Week. So, nimesema evening, but let me start with the day, okay? Because the program has begun. Sanaipei Tande is going to be there this afternoon. Actually, she's checking in. And then also we have Dyana Cods as well, who's also going to be there. And they'll be sharing their story.
Yes.
They'll be talking about their journey as artists, right?
Yes. Yeah.
And if you're a young person and you want to learn from them, tafadhali, tafadhali, grab your ticket at Pwani Innovation Week and show up later on in the evening to wrap up Pwani Innovation Week, because we've had an event that has gone on from Monday all the way to Friday, and it's been so educative, so informative, so impactful. And for me, one thing from yesterday's conversation, and this is from Alice.
Mm.
And Alice mentioned, she talked about investing in yourself.
Mm.
And now yesterday we were talking about money. What does wealth mean?
Pesa.
Jana were talking about money. In Alice's speech, she was talking about money, how to invest in yourself. And then she talked about that mental, she gave us 7 things that led her to where she is, right? But for me, what stood out was investing in yourself. That really stood out for me. And she also mentioned something that people do not want to do. She said making money, making wealth is boring.
Mm. Making?
It's not fun.
Yuko very, very tired.
It's boring. There's a lot of things. It's boring, and we're very impatient with it. And she also said that if you're a young person and you are not saving, then you do not see the future.
Mm. You are doomed.
No, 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 no. She said, if you're a young person, anybody who's young and they're not saving, that means they do not see the future. They do not have plans for the future.
Mm-hmm.
Meaning you do not even believe in your future. But if you're saving, then you're planning ahead.
Ama hata the future does not exist.
Like, uko tu.
Well, sasa nikurudishe hapo nyuma mahali umesema invest in you, in yourself.
In yourself, yeah. Yeah.
Alisema nini kuhusiana na
For her investing in herself, she said, for her investing in herself at this juncture meant taking care of her mental health, taking care of her physique.
Mm. Okay.
And she said that she never misses a workout.
No.
And I keep saying this, my dear people.
Mm. Work out.
Exercise ni muhimu.
Kimbieni.
Kimbieni na mimi.
Mm.
Hata kama kuna mtu anakukimbiza, but shida zako zitakukimbiza, by the way.
Kimbia.
Grab yourself a ticket in studio right now as we talk about Pwani's Got Talent. We do have a beautiful lady. She's an artist. She will be performing today, this evening, Recho Shakes. Rachel, good morning.
Good morning too.
How are you doing?
I'm doing great.
Karibu sana.
Asante, nimekaribia. Mimi huyu hapa.
Recho Shakes ni nani?
Recho Shakes ni artist from Mombasa, songwriter, voiceover artist pia, performer. Yeah, that's all about Recho Shakes.
Yeah, and when did you get into music?
2021 ndo officially niliingia kwenye industry, lakini nilianza muda. Yeah, I was a rapper.
You are a rapper.
Yeah, nilikuwa rapper, nafanya poet pia.
Yes.
Yeah, most kuencourage watu, motivational hiyo.
Yes. And so why did you, when you say officially you began in 2021, back then what were you doing? Were you singing in the band? Were you just,
Nilikuwa naenda studio but nyimbo haziendi pahali, zinasikika mtaani hivyo tu.
yeah. Oh.
Saa nikaja nikapata management ya kunisaidia, ndo November tarehe 2 nika release my first song, single album ya kwa jina Nenda. Watu wakanipokea vizuri, then nikawa nimepata motivation sasa ya kuingia kwenye industry vizuri. Watu wananiambia release kitu chengine, this is good, you're doing great.
No. So song ya kwanza ilikuwa inaitwa nini?
Nenda.
Uh-huh.
Yeah, watu wakaipokea vizuri na ndo hivyo, na mimi nikapata ule motisha. Unajua msanii pia ni kijiji, yani uwe na kijiji chako vile.
Naam.
Yeah, tutumie link sasa. Ndo hivyo tukaanza kufanya kazi na producer wangu anaitwa Hafsa Medit. Yeah, mpaka sasa hivi nafanya naye pia.
Oh, sasa hiyo siku ya kwanza ukisema sasa umeingia studio, that is in 2021. Ulikuwa umepata management then?
Yeah. Yeah, nilipata. Sasa ndo wakawa na tukarelease ngoma ya kwanza ikapostiwa, watu wakaipokea vizuri hivyo.
Okay, so ukisema kijiji, una hizi lugha nyingine za upande ule mwingine. Kijiji. Hiki kijiji unachokisema walipokea ni kijiji kipi? Inaweza kuwa ni kule ni watu wa kwenu nyumbani, na watu wa sebuleni. Hiki kijiji ni kipi ambacho kilikupokea?
Kijiji nachomaanisha, unajua wasanii tuko tofauti. Kila msanii ana mashabiki zake.
Alright. Alright.
Sasa kama hivyo, mimi Recho Shakes nilipata kijiji changu, yani mashabiki wangu.
Oh, mashabiki wako
Ya, mashabiki wangu sehemu tofauti. Sasa au wengine nao pia wakawa wanasambaza hivyo hivyo, najikuta naongeza watu hivyo pole.
ndo sasa ukaona mimi nimefika, naweza.
Ya, na naweza nikapata hiyo courage ya kuendelea, kwa sababu pia mziki pia ni changamoto, kulikuwa na changamoto zingine hapo nyuma.
Mm.
That's why nikawa nimekaa kufikiria, niingie kwenye management ama kulikuwa na watu watatu, ilikuwa niingie kwenye, yani wengine ukiwasikiliza maneno yao yanakaa matamu, lakini kuna vile mtu ana aim yake ya yani kukutumia, kama kukutumia. Unajua mimi ni mtoto wa kike kwenye industry, na mwingine maybe ako real kama hivyo kwenye management ambayo alichagua ilikuwa sawa.
Mm. No. Mm.
Yeah.
Ulijuaje huyu yuko real na wale wengine wako fake?
Nilidirectiwa na marehemu producer PMG, juu nishai kufanya naye kazi, ndo akaniambia, kuna rafiki yangu anaitwa hivi na hivi, anaitwa Hafsa Medita na studio yake ni Kelid Record, yeye anaweza kusupport.
Okay. Alright.
Ni mtu ambaye anafahamiana naye sana na hayupo peke yake, kuna mwingine ambaye sasa mimi nikiandika nyimbo zangu anaitwa Ashenzo, yeye zinapitia kwake anarekebisha. So tukakaa kikao tukaelewana, nikaona hapa kweli kazi itakuwepo.
So kwenye utambulisho wako umesema we ni ulikuwa ukirap.
Yeah.
Wewe ni poetry, mshairi.
Yeah.
And then ghafla sasa hivi hau rap, sasa hivi unaimba.
Sasa hivi naimba.
Mbona ukatoka huku kwenye mziki wa kufoka nini and then ukaja huku kwenye kuimba?
Mm.
Unajua pia sometimes you have to ask your background. Kati ya juu mi pia nilikuwa nakaa najikuta nishaandika vina ile kuimba hivyo hivyo, vina vya rap saa zingine nilikuwa navitumia kwenye kuimba. Sasa kuimba nauliza watu, kati ya kuimba na kurap sehemu gani nipo sawa? Wananiambia kwenye kuimba uko best, na nikiangalia huku kwenye rap nishaishinda hata award kombe ya best rapper, Nairobi Kenyatta University Compassion Got Talent hiyo siku hiyo.
Mm.
So ilikuwa 2017. Nikawa napata hiyo changamoto, lakini sasa ile kusikilizisha watu kuimba, yani naimba sana, nikawa yanaingia kwenye damu. Nani wangu ilikuwa ni role model, ilikuwa ni Nandy, nilikuwa napenda sana kusikiza nyimbo za
Mm.
Oh, okay.
Nandy, kina Sanaipei pia. So najikuta huko ndo naingia sana, nimeacha tena kurap, akaniambia best, uko best kwenye kuimba.
Na huku kwenye kuimba hujashinda tuzo yoyote ya kipaji?
Nishaishinda best song nenda katika Sifa Awards.
Oh. Oh.
Yeah.
All right.
Okay.
Yes, and so let's listen in to Nenda. We have it right here. Get a feel of what Recho Shakes is all about. That is so good.
Yeah.
Ukiniambia you started 2021.
Hata yeah, ametudanganya.
I'm like, hey.
Oh, walai.
Ka umetudanganya.
Yes.
Alianza kuimba huko 27 2017.
You see Talanta ya 2021?
Nilianza muda lakini officially
Hey.
Yeah,
It
2021.
wewe ulianza kuimba huko nyuma.
sounds so good. You sound so good. And you see, when you're talking about Nandy, you said you listen to Nandy a lot, right?
Yeah.
Who do you attribute to your sound, or rather, how would you describe your sound?
Sound yangu kwanza ni unique.
Mm.
Lakini sasa role model ni kwenye hapo kwenye Nandy na Ruby. Huwa nawasikiliza sana ili kupata yeah.
Aha.
Yeah, it is Ruby, not Rachel.
Ruby na yeah.
Yes, yeah.
Hao ndo huwa nawasikiliza sana. So alafu internationally ni Christina Aguilera.
Yes. Mm-hmm.
Napenda sana kusikiza kwa sababu kwa kila msanii mimi nachukuaga, yani sichukui kitu chote, nachukuaga kitu kama kidogo chord progression venye naimba, huku kwengine nachukua maybe venye Nandy amefungua
Yeah.
Lebo, yeah.
lebo yake, nasema pia mimi nataka
No.
There is a time.
nije nifungue lebo yangu, kama nitaita RSM hivyo, Recho Shakes Music, kitu kama hivyo, yeah.
No. Mm. Yes.
Na kwa Ruby?
Kwa Ruby ni vocal sana in East
No.
Yeah, I knew that.
Africa, yeah.
No, I mean, because honestly, your music is beautiful.
Yeah.
Your music is beautiful.
Oh, thank you.
And so what are you doing to be able to get yourself to such stages?
And act smart.
Yeah.
Yeah, specific, measurable, achievable, realistic and time bound hivyo.
Mm-hmm. Yeah.
Na set makata yangu, kupiga zoezi kila siku.
Mm-hmm.
Yeah, naamini siku moja nitakuwa sehemu hivyo.
Yeah. Now you will, because honestly.
Ni huo mziki si wa hadhi ya kujificha. Sasa sijui kwa nini umejificha.
Yeah.
So kujificha ni changamoto tu za
Changamoto gani sasa? Because you've talked about challenges.
Hiyo changamoto ndo tunataka.
What is it?
support ni adimu.
Alafu kuna muda nilikuja nikanyamaza, nilikuwa kwenye management ya Broke Nation, but kuna vile kulienda, then nikaja hata nilikuwa nimequit kwenye mziki, nasema sitaki kuendelea, nabaki tu hivyo hivyo, lakini kupigiwa simu, kupewa encouragement na producer wakubwa kama kina Shirko, producer wangu pia Hafsta na watu wengine tu, yani walikuwa wananipigia simu wananiambia Recho, usi give up kwenye mziki, juu nilikuwa niko kwenye depression ya kuhusu hiyo management yangu ilikuwa imekosana na producer wangu. Juu producer wangu alikuwa kuna sehemu amefikia, alikuwa anasaidia, lakini kuna sehemu alifikia akawa hana uwezo, so akaniconnectia kwa rafiki yake ambaye ni videographer.
Naam.
Then kule hawakuelewana vizuri, so mwingine akawa anataka royalties zake venye walielewana hivyo, but haikuenda venye walikuwa wamepangana. So
Yeah.
Yani
ikawa mziki wangu unashushwa, unapandishwa, unashukishwa, so mi ndo nabaki kwenye situation ambayo najiuliza maswali.
Ah. Yeah.
Then nikasema basi suluhisho zuri ni mimi kutoka kwenye mziki, ila yalizungumzika, nikaamua nifungue account mpya ya 1RPM, lakini YouTube ni the same. Yeah, hivyo nikapata hizo courage, nikarudi. Juu nilikuwa nimeacha, lakini najikuta ghafla naimba, nasema mamangu kweli anauliza, kweli mziki ulioacha? Mama, fuata unachoki kiamini.
unachokipenda.
Yes.
Yeah.
Yeah, I like that. Because you just sound good. Now, before, because I don't want us to wrap it up before we listen to your Nenda. This is now Nenda. Nenda is the first song.
Yeah, hiyo ndo song ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa.
Yeah.
Hebu tueleze kuhusu Nenda kwanza.
Nenda idea ilitokana na nilitoa story kwa best yangu.
Alifukuzwa.
Nilitumia beat na producer, ilikuwa sina idea yoyote. Lakini kupitia story ya rafiki yangu ambayo tulikuwa, yani ni tuko pamoja, tuko wanne. So yeye akawa ni ile anapitia depression, yani ni kama anataka kujinyonga pia, ilikuwa imefikia sehemu anataka kujinyonga kwa sababu ya mapenzi. Ameachwa na mchumba wake, sijui alimfumania mpaka sisi hataki kutuongelesha. Sasa kutokana na hiyo story, usiku nimelala nikamka by saa 8.
Oh. Naam.
Nikafikiria hiyo story, nikajiweka kama mimi, nikavaa kiatu chake.
Naam.
Nikajiweka sasa kama mimi hapa ndo
Naam.
Nilimsengenya.
nimepitia hiyo shida ya kuwa nilimpenda mtu alafu akaniacha.
Naam. Naam.
So ili kumencourage yule, nikaandika neno, yani iwe kama nenda.
Naam.
That's why kuna pale nasema si bora ungekata kwa juu, sasa mbona umeliacha shina. Yani ulimpenda mtu amekuachia katikati, yani
Yeah.
Yeah.
Amekuacha hanging.
yeah, amekuacha hanging, umemfumania.
Yeah. Ni yale yako ya asubuhi.
Nilikuwa nasema hiyo kitu asubuhi.
Yani umempenda ukamfumania, alafu anakuonesha disrespect hivyo.
Imagine. Tena
Tena umemfuma. Halafu tena
anakuonyesha dharau.
Anakudharau sasa, anakuweka katika hali ya kuwa wewe feel guilty, kitu kama hicho. Sasa
na yeye ndo mkosi.
Na
yeye ndo mkosa.
Ukasema nenda.
Ya, kama ndo mwanamume wake alikuwa narcissist hivyo.
nenda.
Yeah.
Nenda.
We, umetake charge.
Nenda. Sikie.